Mafunzo haya yatatolewa kwa muda wa siku 4 hapa Morogoro na yamewakutanisha wadau wa misitu pamoja na mazingira wakiwemo TFS, Maliasili kutoka halmashauri 5 za mkoa wa Tabora pamoja na Mwanza.
Uharibifu wa misitu kwa ajili ya nishati ya kuni, mikaa, kutengeneza furniture umeendelea kuwa ni sehemu kubwa sana ya changamoto kubwa. Kwa hiyo sisi tunatamani katika haya mafunzo ya hizi siku 4 tuweze kujadili kwa pamoja na kuja na roadmap namna gani bora tunaweza kuilinda hii chain ya misitu ili kutunza mazingira, kupunguza hewa ukaa, lakini pia kujadili namna bora ya kupata nishati mbadala kwa jamii ili kuweza kutunza mazingira, lakini pia kuhakikisha kwamba wananchi wanatumia pia nishati safi na inayofaa wakati wakitunza mazingira.
Tumekuwa na migongano mingi kulingana na taasisi. Kwa hiyo kikao hiki cha leo itakuwa ni sehemu ya kufumbua ule, kutafuta ule mwarobaini, yale mapungufu ambayo tulikuwa tunayaona kwenye utekelezaji wa shughuli zetu. Kupitia hiki kikao cha siku 4 mambo tutakuwa tumeshaelewa. Tumeelewa vile vile kwamba LEAT kama wataalamu wa nani wa watetezi wa mazingira wanashughulika na nani na taasisi nyingi za kimazingira, na imani kwamba ile migongano ya kisheria upande wa NEMC, upande wa TFS, upande wa local government, leo hayo unani tunaupata ule mwarobaini. Tukiondoka hapa tutaondoka tukiwa wapya.
Tutaweza kuwaelimisha kuhusu usimamizi wa sheria ya misitu kwa haki, kwa vitendo, ambapo itasaidia pia kupunguza matumizi ya uharibifu wa mazingira.
Mafunzo haya yanatolewa kupitia mradi wa Mbinu Jumuishi za Kuboresha Mnyororo wa Thamani wa Nishati Miti ambao unatekelezwa na timu ya wanasheria ambao ni watetezi wa mazingira kwa vitendo.